Viewers around the world on the earth, I greeting you in the name of Jesus Christ. Let the peace of God be with you forever. My name is Apostle Elisha Deuly and my channel is Apostle Elisha Deuly TV. So I glad to see you as you are watching me and I thank God for you. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninafurahi leo tena tumeweza kuonana. Ni muda mwingine ambao Mungu ametupatia. Bwana akutunze, Bwana akubariki sana. Na wewe ambaye unanitazama ikiwa ndo mara yako ya kwanza unaniangalia, hapo unaona nina kikombe, lakini usipate shida wala usijali. Huu ni ujumbe ambao Mungu anataka kuzungumza naye kupitia hichi kikombe. Lakini wakati unaangalia hiyo video, kama hujani subscribe, angalia hayo maandishi ya chini yatakuwa ni meusi, yameandikwa subscribe. Basi usiache kusubscribe hapo, maana hii ni kwa ajili ya Kristo Yesu, sio kwa ajili yangu unayemtazama au kwa ajili ya kitu fulani. Ni kwa ajili ya kuitangaza Injili ya Yesu Kristo isonge mbele, maana Yesu Kristo alikuwa akiingia kila mahali kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo na sisi leo tumerahisishiwa mitandao ya kijamii hii, kwa hiyo tunahubiri Injili. Kwa hiyo kwa nini nakwambia usubscribe? Ili kwamba kuna ujumbe ambao Mungu anakuwa anauleta au anakuwa anaukusudia kusikia, inakuwa ni rahisi kwako kuupata. Mungu akubariki sana. Sasa hapa nina kikombe, lakini usiweke sana concentration yako kwenye kikombe. Kabla ya yote, tuanze kwa maombi, kufungua kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Yesu Kristo uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako ambao umetufunika kila siku. Kunavyoitwa leo, tunaliona pendo lako, tunaona baraka zako, tunaona heshima ambayo unatuheshimisha kwa jamii, kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni kwa sababu ya upendo ambao umetufunika kwa huo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muangaliaji wangu huyu, mtazamaji wangu huyu. Bwana, ninakubariki kwa ajili yake, na asante kwa sababu kitu atakwenda kukipata leo itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako wewe peke yake, na kutukuza kwa sababu unastahili sifa tu Bwana. Naendelea kumfungua na kumponya kupitia neno hili, ukambariki katika kila anachokifanya. Yumkini ni huduma yake anaifanya, yumkini ni chochote taasisi alizo nazo. Bwana, ukambariki na ukamfanye kuwa heri na baraka na mafanikio katika jina la Yesu, amen. Nina kikombe. Hichi kikombe wengi tunakifahamu. Hichi kikombe wengi tunakijua, na wengine wanamiliki nyumbani kwao kama mapambo, lakini wengine kwenye biashara kama wanauzia chai. Sasa inategemea chai gani, wengine kahawa. Kila mahali ambapo utaenda utakikuta hichi, lakini hichi hakiko kimoja, viko vingi. Sasa mimi ujumbe wangu ambao Mungu akawa amenipatia ni kuhusu mwanadamu jinsi alivyomfanya. Wewe ni kama hichi kikombe, mwili wako ni kama hichi kikombe. Maanake tunavyokuona au unavyoonwa nje ni kama hivi kikombe. Lakini hichi kikombe kina uwezo, kikiangushwa hapa, kinapopasuka, inakuwa sio rahisi tena kukirejesha kwenye uhali wake au kwenye ubora wake. Unaweza ukachukua gundi na kadhalika ukakiunganisha juu ili ukirejeshe. Ni mfano wa mtu anapovunjika mguu au anapoharibika tu sehemu yote kwenye mwili wake, inakuwa kidogo kuna challenge. Ndiyo itajiunga, lakini si kama mwanzo alivyoumbwa. Hichi kikombe kama unavyokiona hakina crack yoyote, lakini kikipata hapa tikisiko kishakuwa na ufa, ujue kabisa namna ya kukirejesha kwenye ubora wake inakuwa ni kazi. Utachukua super glue, utachukua gundi zozote ambazo zinasifika duniani, bado mpaka ukirudishe kwa aliyekiumba au aliyekijenga au kukitengeneza na kikawa hivi hivi. Nini maana yangu, maana ya ujumbe huu? Wewe ni mtu ambaye Mungu anapokutazama amekuumba ukiwa umekamilika, hauna kasoro yoyote. Lakini mimi nataka kuongelea pati mbili leo, sehemu mbili, ndani na nje. Wewe mwanadamu, nimezungumza, upo kama hichi kikombe, lakini nje ndo tunakuona kwa rangi na tunaweza tukaielezea kwa jina lake. Lakini ndani ya hicho kikombe, leo hii tumekuwa tukisikia habari za operation na nini na nini.
Mtu anapofanyiwa operation leo, wengi tumeujua moyo ni kutokana na watu katika utafiti wao wamemfanyia mtu operation, ndio anatuambia huu ni moyo, ili ni ini, vile vitu tunaviona. Lakini tunapotaka yule mtu halisi au tunapotaka ule ufanisi wa mtu halisi, zile akili ya mtu za mtu halisi, tunakuwa hatuoni yule mtu mwenyewe. Ni kwa sababu kuna kitu ndani ya huo mwili. Yesu alipokuwa anakaribia kuteswa, kuingia kwenye mateso makali, aliona mithili ya hichi kikombe kwenye maono wakati anaenda amepanda mlimani kwa ajili ya kwenda kuomba. Aliona maono kikombe kama hichi. Sasa kile kikombe ndani yake kilikuwa kina mateso. Ndio maana akazungumza kwamba na kikombe hichi kiniepuke. Sasa uwezo ukawa na hichi kikombe afu ukasema tu kitupe, sema a, kilichomo ndani ya kikombe ndio kilikuwa kinaleta maumivu makali ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hichi kikombe unavyokitazama, ndani ya hichi kikombe kina vitu vya ajabu. Kuna watu wameshaondoka duniani, wamewekewa sumu kwenye chai, kwenye maji, kupitia hivi hivi vikombe. Yesu alipoona kile kikombe akasema kiniepuke, kwa sababu ndani yake aliona kuna uharibifu wa mwili wake, aliona kuna uharibifu wa maisha yake, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53, anasema umbo lake hata ni nani anaweza kulitamani anapomuona, maana umbo lake liliharibiwa kabisa. Kwa hiyo ndani yako, roho yako mwanadamu, wewe uko ndani ya hichi kikombe. Sasa kilichomo kwenye hichi kikombe au kilichomo kwenye ndani ya hichi chombo ndicho kikitoka, ndicho kinachoweza kumharibia mtu au ndicho kinachoweza kumfanya mtu asionekanike wa manufaa au wa thamani kwenye jamii au kwenye maisha yake. Sasa Mungu alipokuumba au alipokuokoa au anapokuwa anataka kuokoa, anawekeza kitu cha thamani ndani yako, au alipokuleta kupitia tumbo la mzazi wako, yani mama, aliweka kitu cha thamani. Lakini kadiri unavyokuwa au unavyozidi kuangalia dunia, kuna vitu ambavyo unakuwa unaviingiza ndani ya kikombe. Sasa kile kikombe Mungu anavyokutazama anakuta una hasira, una uchungu, una wizi, una uongo, una udanganyifu. Yaani anapokuwa anatazama ule mwili wako kwa ndani ya ile roho, sio kwa habari ya maini ambayo yapo ndani ya tumbo lako au ndani ya tumbo langu. Ni ile roho ambayo inaoperate vile vitu, ile roho ambayo inafanya vile vitu vikufanya wewe uwe mtu. Ile roho ndo Mungu ambayo anataka kuiongelea leo. Kwa hiyo wewe ni kama hichi kikombe na wewe ni mwili, na ndani ya huo mwili kuna roho, na hiyo roho ndo tunasema hata daktari awe professional kiasi gani hawezi kuona hicho kitu, hawezi kuona mawazo yako, hawezi jua, ataona tu vile vitu kama mishipa na kadhalika, ndivyo ataweza kuviona na kuvielezea una mishipa mingapi, nywele wanajua ni nyeusi au rangi gani. Lakini tunapokuja ndani ya roho yako hawezi jua. Sasa Mungu anaongea na wewe, wewe ni kama hichi chombo, lakini ndani ya moyo, ndani ya hicho chombo kuna vitu. Nimekueleza Yesu alishasema, Baba, hichi kikombe kiniepuke, kwa sababu alishaona mawazo ambayo wanadamu wanamwazia Yesu Kristo. Wana miili mizuri, ni vijana wenye nguvu, ni watu ambao wamependeza wanaposimama, vima vyao vinapendeza, wako katika viasi, lakini yale yanayowatoka juu ya Bwana au juu ya Yesu Kristo yalikuwa ni maovu, yalikuwa si mazuri, yalikuwa hayana baraka. Ndiyo maana Yesu akatafsiri kama kikombe. Wewe leo unapokunywa ile chai, unapokunywa ile maji, unaona kama ni kikombe tu kawaida, lakini ile chai ina tafsiri kiroho. Yesu akasema kikombe hichi kiniepuke. Sasa nataka nikujuze, unapokuwa unaishi, mheshimu kwanza Mungu aliyekupa mwili, lakini pia kuwa makini na vitu ambavyo unajifunza au unavyoviangalia au unavyovitazama, kwa sababu vile vinaenda vinakaa kwenye roho yako. Kufutika sio rahisi. Ni Yesu Kristo pekee ndo anaweza kuvifuta. Lakini hata Yesu mwenyewe kuvifuta sio kwamba anakuja kwa kukulazimisha kuvifuta, anakuja endapo wewe mwenyewe utakuwa na hiari kuvifuta. Sawa eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviweka ndani ya moyo wako kuondoka sio rahisi. Na ndio hivyo unasikia siku ya hukumu watu watasimama mbele ya hukumu na nini. Ni ule moyo, sio mwili, moyo. Moyo ndio utakuwa umejumuisha mwili wako. Kwa hiyo moyo ule ndo wewe sasa halisi. Sasa unachokiamini nini hapa chini ya jua, au unachokitazama ni nini? Unachojifunza ni nini? Ndio maana Mungu anawachukia au hawapendi wachawi. Japo akitubu anawasamehe, lakini kimsingi hawakubaliki, hawapendagi. Kwa sababu anasema msimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu mwanamke ndani ya moyo wake Ukisimama naye hivi, ana mwili mzuri, ana umbile zuri, lakini yaliyomo ndani ya mawazo yake ni mabaya. Mawazo yaliyomo ndani ya moyo wake ni mabaya. Yale yanayomtoka ndo maovu. Unawezaje kujua kwamba una moyo mbaya na una mwili mzuri? Ni vile vitu unavyovitazama afu baadaye vinaanza kukutoka au unaanza kuviishi. Hapo tu itatujuza moyo wako, au hapo tu itakujuza hauko vizuri kwenye njia zako. Kwa hiyo niko hapa sio kwamba niko katika hali ya kukukatisha tamaa kwa habari ya vitu unafanya au kwa habari ya jambo unatenda. Nataka nikueleze wewe ni mwili ambao ndani ya mwili una roho, na hiyo roho ina uwezo, inakuwa kama memory card, kama flash inayohifadhi movie, inayohifadhi nyimbo, inayohifadhi kitu chochote. Sasa kile kitakachohifadhiwa ndani ya ule moyo kile na kikaanza kutoka, hicho ndio kinachokuletea wewe uharibifu. Sasa unajisikiaje mwili wako unaharibiwa alafu huna mahusiano mazuri na Mungu? Hiki chombo, mimi niko nchi ya, yani sijui ngapi katika nchi zote duniani. Sidhani kama kuna teknolojia ya uumbaji wa hivi vitu. Lakini hichi kitu nikikivunja hapa, ni mara ngapi tunavikuta jalalani hivi vitu? Kwa sababu yule mtengenezaji ambaye na uwezo kumpelekea sio rahisi kumfikia, ndio maana vitu vingi vinaharibika. Kwa hata wewe unabidi ufahamu. Leo hii mwili wako unaweza ukaharibiwa, maisha yako yanaweza kapotea ghafla. Ni kwa sababu haujawa na uhusiano mzuri na muumba wako. Kwa nini? Kwa sababu yale uliyoweka ndani ya moyo wako hayaendani na Mungu. Yeremia anatumwa, nenda kwa mfinyanzi ukaangalie anavyofinyanga chombo. Unajua ukimkuta mtu anayefinyanga chombo, ule udongo anaweza kufanya chochote anachotaka kwa sababu kuna kitu anakipenda, atahifadhi vitu vya thamani. Hata kwako inabidi ujue kwamba wewe ni kama hiki kikombe. Maanake mwili wako ni kama hichi kikombe. Sasa ndani ya hichi kikombe unaweka nini? Yesu alisema hichi kikombe kiniepuke, ni kama hichi. Kwa hiyo kichomo ndani ya kile kikombe. Kwa sababu Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya mwili, kikombe anazungumzia mwili. Maana aliyoyaona ndani ya miili ya watu ni mawazo mabaya, walimwazia mabaya sana. Walisema huyu anajiita mfalme. Huyu ngoja sasa tukamkomeshe kule Golgotha. Tukampige, tukamvishe taji ya miba. Tukamkandamizie mamiba kwenye kichwa chake. Waliona jinsi wanavyowaza mabaya juu yake. Kwa maana akasema hichi kikombe kiniepuke. Unajua mwili wako umeficha mambo mengi ndani. Lakini Mungu leo anakufunua, anakwambia angalia unavyoenda. Amekuumba kama hivi. Kama utaendelea au utaendelea kufanya vitu ambavyo havina uhai kwenye maisha yako, baadaye utakwenda kuharibiwa, na ukishaharibiwa kurudishika haitakuwa rahisi tena, utakuwa umepotea jumla. Nimekueleza hichi kikombe nikisema nikivunje hapa haitakuwa rahisi kuja kumchukua creator, muumbaji, aje akiumbe kirahisi rahisi. Ni mpaka aone thamani ya hichi kitu ndo ana uwezo wa kukirejesha tena. Lakini hivi hivi sio rahisi kama tunavyofikiria. Kwa hiyo fahamu uko kama hichi kikombe, ila ndani sasa unavyovihifadhi. Kwa sababu hichi kikombe kitaingiza kila kitu, nikichota mchanga, mawe, maji, maziwa. Sasa je, vina manufaa gani kwenye maisha yangu? Je, wewe unaweza ukala zege, kokoto? Unaweza ukanywa vitu kama damu, kama kabisa wewe ni mwanadamu? Maana Mungu ametuambia hiki ndicho chakula chenu, mboga za kondeni na kadhalika. Lakini sio kwa anasema damu na nini, hivyo ndio uhai wake, msile damu. Sasa wewe unaweza ukanywa damu? Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Mungu anawachukia wachawi, hawapendi wachawi. Kwa sababu yale yaliyomo ndani ya mawazo yao sio mazuri. Kwa hiyo mtu wa Mungu, heshimu, angalia kuanzia sasa. Bado hujachelewa. Nafasi ya kutubu au nafasi ya kumrejea muumba wako bado iko wazi. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla siku zako hazijaja zilizo mbaya. Yaani hapa ambacho unaongeleshwa ni kwamba kama kuna system ambayo imeingia ndani yako haina uhai na uzima wa milele, anza kuifumua, anza kuitoa, anza kusafisha moyo wako na umtafute na umrejee muumba wako. Bwana akubariki. Unaposikia neno aposto au mtume, mtume yeye kazi yake ni kutengeneza njia, kazi yake ni kuweka mapito sawa, ili mtakatifu anapokuja ambaye ndo Bwana. Okay, ni kama unavyoona barabara. Barabara hizi ambazo unakoishi unaona barabara, miundombinu ya barabara. Usije ukafikiria hizo barabara zimejikuta tu ziko hivi. Kulikuwa kuna process zake.
Sasa kuna vitu vimepita pale, caterpillars, maskaveta wanaita. Yamepita pale, yamevuruga vuruga sana. Mimi naweza nikawa nimekufundisha hivi ukajisikia kuvurugika vurugika, lakini nataka nikujuze. Endapo utamuelewa Mungu anachokimaanisha kwako, basi utajua kwamba hii injili ina kusudi jema na maisha yangu. Yaani maana yake ni kwamba hiyo speed unaoenda nayo huko unakokimbilia au unakowaza au unachofanya, Mungu anaongea nayo kupitia ndoto, kupitia hivi mafunuo, kupitia hivi YouTube channel, kupitia television tofauti tofauti. Nia yake kwa sababu anakuona wewe ni wa thamani, ili usije ukaharibika ghafla, ukajikuta umezima ghafla. Kwa sababu sisi ni kama tu moshi au mvuke. Yaani dakika 5 tupo, dakika 5 hatupo. Sasa huko tunakokwenda, je, tutaenda kumrudishia utukufu Mungu? Kwa hiyo mpinge shetani. Shetani ni muongo. Shetani anajaribu kuleta vitu vingi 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 kwenye maisha yako. Anataka, anaviingiza kwenye moyo wako. Mungu wako anapokuja kukutazama, anakuja anakuchukia. Kwa nini Kaini alichukiwa? Na ameumbwa, ametokana na Adam. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyokuwa yanatoka ndani ya moyo wake, yale. Sasa ninavyokuwa nakufundisha hivi, usianze kufikiria labda wewe upendwi sana. Wewe Mungu wako aliyekuleta duniani anakuongelesha kwamba njia unayoiendea jaribu kujirekebisha. Alimwambia kabisa Kaini kwamba je, ukitenda vyema hautapata kibali? Kwa hiyo jifunze kujitafakari. Mwili wako ni kitu cha thamani, lakini pia ndani ya mwili wako kuna vitu gani unaviweka? Unaweka vitu gani? Kwa sababu kile kimtokacho mtu ndo kinachomtia mtu unajisi, sio kile unachokiingiza. Mimi naweza nikaingiza mchanga kwenye hichi kikombe, naweza nikaingiza chai kwenye hichi kikombe, maji ya kunywa kwenye hichi kikombe, lakini baadaye je, kitaenda kufanya kazi ya thamani? Sasa mtu ana kiu ya maji na mimi nina kikombe, alafu mimi nina zege au nina kokoto au nina mchanga au nina vitu mamiba miba humu nimeweka. Je, ndivyo inavyostahili? Hivyo ndivyo ndo maana Yesu alipokuwa kwenye msalaba aliweza kuomba maji ya kunywa, wao wakamletea siki. Siki ni kama vitu ambavyo, yani nichanganye kitu kiwe kina mamoshi, kina pilipili, kina maji, kina vitu vichafu vichafu. Alafu nije ni wewe umetaka maji ya kunywa, maji ya uhai, maji yale safi ambayo, alafu mimi nakuletea hivyo vitu. Wewe uone kama huyo mtu ana mawazo mabaya sana. Sasa ndani yako Mungu anachoongea na wewe, anataka moyo wako uwe safi, moyo wako uwe takatifu, moyo wako uwe clear. Yaani unavyoishi, hajakukataza hivyo unavyoishi, lakini kumbuka anajaribu kukualert, kukuonya, kukuletea alarm kwamba huko unakokwenda sio kuzuri, wala huko unakotarajia kuja watu wa nafasi wa namna hii hawatakaa wapite kwenye hili geti la thamani la mbinguni. I'm a apostle of God, Elisha Deuly, on YouTube channel Elisha Deuly TV. So kama hii injili imekugusa, subscribe, uisambaze. Nimesema nawe kwa njia ya fumbo, lakini Bwana akakufunulia zaidi. Nimekutolea mfano. Yesu alitoa mifano, anasema mbegu ni neno la Mungu, anachukua michanga, kama ni pumba, kama kwa kuna mchele jirani, mpunga, anamwaga, kama ni mahindi, kama ni uwele, vyovyote vile anamwaga. Anaonyesha mifano, anaonyesha mifano, anaonyesha mifano. Kwa hiyo na mimi nimekuja tu na mfano wa kikombe ambacho wewe mwenyewe unaishi nacho. Wewe ni kama hichi. Ni wa thamani, sio kinavyong'aa, na wewe pia ndivyo unavyong'aa. Wewe usiangalie watu wanasema una rangi gani, hapana. Wewe ni wa thamani. Yaani Mungu anavyokutazama wewe ni wa thamani. Ila yale unayoyaingiza ndani ya ufahamu wako ndo Mungu anayakataa. Anasema hapana mwanangu, haya siyafurahii. Hapana, mimi siyahitaji. Ndio maana Yesu akasema na kiniepuke. Maana yake hakuwa anataka ambatane na yale mawazo. Na ndio maana yale maombi yake, wakati nimalizie hichi, maombi yake alivyoomba vile, alivyokutana pale msalabani na wale wahalifu wawili, kama asingeomba, ina maana angekata tamaa kama yule mwingine ambaye alimwambia ikiwa wewe ndiwe kweli Yesu Kristo, jishushe hapo msalabani. Lakini alinyamaza kimya kwa sababu alijua, alisema ni mapenzi tu ya Baba yatimizwe. Lakini yule mwingine ambaye alivyomuona hekima ya Yesu akajua kweli huyu ni mtakatifu, akamwambia Yesu Kristo, unapoenda kwenye ufalme wako nikumbuke na mimi. Ninavyokuambia hadi hivi leo, yule mtu hakuokoka, sijui abatizo maji mengi, sijui afanyeje. Kitendo tu cha yale mawazo kumwazia Yesu vizuri, mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia hivi, hata wewe mwenyewe unavyoongea, yuko mbinguni, yuko paradiso, anasubiri ile parapanda ya mwisho. Kwa hiyo ni nini? Yule mtu alikuwa mwizi, lakini alibadilika pale pale msalabani. Mawazo, hakutaka kumhukumu kama yule mwenzake alivyomhukumu. Na yule ninavyoongea ambaye alimwazia mabaya na yuko kwenye msalaba, hivi ninavyoongea na wewe, yuko sehemu kunaitwa kuzimu, sio jehanamu, kuzimu. Jehanamu hamna anayeweza kuingia bado, wakati wake bado. Kuzimu ambayo hiyo kuzimu unayatumikia yale maisha yako uliokuwa unayafurahia, unaona raha kuyafurahia.
Kwa hiyo Bwana akubariki na kukutunza. Ninachotaka nikusihi, usisahau kusubscribe. Kwa nini nakwambia usisahau kusubscribe? Kwa sababu utapata jumbe nyingi zenye mafunuo. Watu wengi wanapata maono, watu wengi wanapata visions, wanapata yani mambo mengi lakini hawaelewi. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kufumuka kiufahamu. Nimekwambia mimi ni chombo tu, sio kwamba mimi ndo nimefika au mimi ni chombo, najaribu kufungua tu ufahamu kwamba wewe ni kitu cha thamani, lakini yale unayoyajaza sijajua, Mungu ndiye anayejua, kwa sababu anajua uko on YouTube muda huu, kwa hiyo anataka akusaidie. Si unajua Mungu akitaka kumuokoa mwanadamu atatumia kila njia. Ndio maana alipomuokoa mwanadamu mpaka kuja kufikia Yesu alitumia njia nyingi sana. Aliua njiwa, aliua ng'ombe, aliua mbuzi, lakini akaona hizo zote hazina thamani, ikabidi amlete Yesu Kristo. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana kumbe wewe ulipendwa tangu muda. Haya masuala ya kufundishwa kwa mifano na nini tangu muda mrefu. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo anakuvuta. Anakwambia mwanangu, maisha unayoyaishi umebakisha maisha 20 tu, miaka 20, umebakisha asilimia 50, umebakisha miaka 50 tu, umebakisha asilimia 10, umebakisha miaka 10 mbele. Kwa hiyo tengeneza njia zako ili akuongezee miaka. Funika macho yako wewe ambaye hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo, au umeteleza, umeanguka. Sisi wanadamu tunatiana moyo, ndio maana hata magari yanabebana. Wewe usishangae gari linapita hapo, kesho akishuka tutashangaa linabebwa na lenyewe, kwa sababu wanadamu tunatembea, hii ni safari. Mwingine ana nguvu, mwingine hana, anamtia moyo mwingine. Lingine limeisha mafuta, anamvuta. Ndio tunavyoishi. Kwa hiyo yumkini ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ulikuwa unaifanya kazi ya Mungu vizuri, lakini ghafla tu maisha yako yameshaanza kuwa ndivyo sivyo. Weka mkono wako kifuani kwa neno la Bwana. Kuweka mkono kifuani maana yake ni ishara ya kujutia kile ambacho umekitenda au kule kutokufanya sawa sana mapenzi ya Mungu. Mimi nitakusemesha maneno na wewe atakaa ndani ya moyo wako, sababu moyo wako ni kama receiver fulani, kama kitu ambacho kinafyonza. Ninaposema hivi maana yake unasikia. Kwa hiyo nataka nikuombee. Bwana Yesu, ninaomba toba juu ya nafsi hii, naomba toba na rehema. Bwana, wewe unapenda sana watu watakatifu, maana kwako ni utakatifu, sio janja janja au janja janja fulani au shortcut fulani. Unapenda watu wapambane, watu wakutafute wewe kwa nguvu zao. Ndio maana wewe ulionyesha mfano, uliuburuta ule msalaba na kubeba. Ulionyesha mfano. Yumkini huyu mtu alisikia habari ya mafanikio kwa urahisi akaacha njia ya kweli, akafuata hayo mambo ya giza. Baba mrehemu, mponye, mtakase kwa damu ya Yesu Kristo. Ni mchungaji, ni mtume, ni mwinjilisti, ni nabii, ni huduma yote uliyowekeza ndani yake, ni mwimbaji. Kwa vyovyote vile Bwana unajua, mimi nasimama mbele zako kama chombo. Bwana Yesu, umesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Acha nikaangaze kwa huyu mtu, mrejeshe kwenye njia iliyo sahihi kwa jina la Yesu. Amekata tamaa, kondoo ametawanyika, kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa nafasi yako, rejea kwenye kusudi lako tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni chombo cha Bwana. Bwana anasema anakuumba tena upya. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kufufuka. Ninakufufua. Nasema hivi, nakufufua. Mimi nakufananisha kama Lazaro. Lazaro alipendwa sana na Yesu Kristo, alikuwa chombo kizuri cha Mungu, alikuwa akisikiza neno la Mungu. Fufuka, toka hapo kwenye hilo jeneza, toka kwenye hilo gereza. Pona, ufufuke, ufufuke. Huyo shetani aliyekuhukumu na kukufunga hana mamlaka. Damu ya Yesu inapita hapo. Kwa jina la Yesu upone. Acha malaika wa Bwana washuke waje wakutetee kama alivyomtetea Musa. Kwa jina la Yesu unatetewa, mtu wa Mungu. Jiamini, rudi kwenye nafasi yako. Ishi na utakuwa zaidi ya mara ya kwanza. Ndivyo Bwana anachosema. Utakuwa bora zaidi ya mara ya kwanza. Ndivyo Bwana anachosema. Kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama ni mwanamke ulikuwa una huduma yoyote ile kanisani, mahali popote, nataka nikueleze, chukua hayo maombi kuwa ni ya kwako. Rudi kwenye nafasi yako. Shetani hana mamlaka, hatia zote zimeangikwa pale msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea nguvu. Hiyo ni nguvu inatua kwenye moyo wako kwa kishindo kikubwa. Hiyo ni nguvu, chukua ushindi, kimbia kutoka kwenye hayo mateso. Umefunguliwa. Shetani najua unaniona kabisa. Huyu mtu sio mali yako tena. Hiyo miali ya moto ambayo unaionyesha mbele yangu ili kwamba ionekanike unaogopa, unajidanganya. Wewe ni muongo siku zote. Aya, mwache huyu mwanamke mara moja, mwache huyu dada, mwache huyu binti. Alikuwa ni mhudumu mzuri, alikuwa akikarimu wageni kwa mchungaji, kwa yule nabii, kwa yule mtumishi. Sasa kwa neema hii ambayo nimepewa, Kwa jina la Yesu ninakata hiyo mikono ambayo umemkamata. Funguka wewe mwanamke, pona kwa jina la Yesu. Umebandikizwa makesi na malundo ya dhambi kwenye maisha yako, umefunguliwa. Yesu anasema wako wapi washtaki wako? Wawapo, na mimi sitakuhukumu, basi na mimi nakufungua. Sitaki kusoma matendo uliyoyafanya, na shetani ananionyesha. Sitaki kuyasoma, ninachojua umepona maadamu nimewekwa huru na wewe umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Basi kwa majina yangu Elisha Deuly TV, subscribe hapo usisahau na usishare kwa wengine. Hii ni injili ya uponyaji. Hii ni injili ya uponyaji. Kama unampenda jirani yako, ndugu yako, unajua kabisa, wewe usiogope, ni mume wako, rais, waziri, unajua kabisa mambo yake anafanya nini. Wewe mwache akakutana na hii video. Yumkini unaogopa kusema, unaogopa kuongea. Ndugu yangu, wewe nikwambie, mimi nilikuwa mtoto mdogo sana. Nikijiangalia picha zangu, nikijiangalia sasa hivi na yani ni mtu mzima. Haitoshi, nishakuwa na maisha yani ambayo watu wananitazama sasa. Naitwa fulani kwenye jamii, naitwa baba. Kwa hiyo watu tunasogea, tunakuwa. People, we are growth. Tunakuwa, hatubaki pale pale. Kwa hiyo hukumu ipo, maisha yanakatikaga ndugu yangu. Bwana akubariki. Ninakupenda kwa upendo wa Yesu Kristo, sio kwangu mimi kibinadamu. Mimi siwezi kukupenda kwa sababu nikisema nikupende nitaangalia vitu ulivyo navyo. Ninakupenda tu kwa upendo wa Yesu, kwa sababu alikupenda bila kuwa tu una kitu. Asante sana, Mungu akubariki. Amen.